Okay, moja ya wanafunzi ambao wanafanya vizuri sana kwenye madarasa yetu ya WhatsApp, huwezi kumwacha Albert Madaha. Huyu mmoja ya wanafunzi ambao wanafanya vizuri sana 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 kwenye kutengeneza sabuni. Leo hapa ameonyesha namna gani yeye anaweka muhuri kwenye sabuni zake. Anatumia meza kama hii hapo na kuchukua sabuni kama hivyo unavyoiona na kisha anaisukuma hapo mdogo mdogo. Kumbuka hizo lola zilizopo humo ndo zina maandishi, kwa hiyo muhuri unajipiga kwa mtindo huo. Kwa hiyo ni rahisi sana kuweka muhuri kama hivyo unavyoona hapa. Ni mmoja wa wanafunzi ambao wana perform sana, bila kumsahau rafiki yangu yule wa Muleba anaitwa Dastan. Ya, Dastan. Huyu bwana na historia naye kubwa sana, ila ni mmoja wa wanafunzi ambao wanafanya vizuri. Albert Madaha, Dastan, wako wengi wengi sana, kina Tembo Soap, Komando, wengi wengi sana, ila wenyewe wanajijua. Ila leo nimekuletea mrejesho wa mwanafunzi wetu huyu anaitwa Albert Madaha. Yeye anaweka mihuri kama hivyo. Nadhani ulikuwa hujui namna gani unatengeneza sabuni, vitu gani vya kufuata ili utengeneze sabuni iliyokuwa bora, namna gani unawekeza mtaji wako, namna gani uweze kupata faida. Sio kila mtu anatakiwa afanye biashara ya sabuni. Kuna watu kutokana na mazingira yake haimfai. Kwa hiyo unamshauri vipi yule mtu ambaye haimfai asilazimishe? Je, umeshawahi kusikia wengine kwamba sabuni ukitengeneza ni hasara? Je, kwa nini watu wanaendelea kutengeneza ili hali hawapati hasara na wanapata faida? Kwa hiyo lazima utafute sehemu ujifunze, uelewe siri zote za kutengeneza sabuni. Kutengeneza tu na kutokea sabuni haitoshi, lazima uwe na taarifa muhimu. Wapi unapata caustic soda ya jumla, wapi unapata mafuta ya jumla, wapi unapata kila kitu kwa bei ya jumla ili uweze kuzalisha sabuni na uweze kuuza jumla. Kanuni ya ujasiriamali, kama unazalisha jumla, kama unanunua malighafi jumla, basi unaweza ukauza jumla na rejareja. Ila tunachokosea sisi wajasiriamali, tunanunua malighafi rejareja na tunalazimisha tuuze jumla. Ukiniuliza moja ya sababu inayofanya wajasiriamali wengi waanguke, sababu kubwa ni hiyo, kununua malighafi rejareja na kutaka kuuza jumla. Hauwezi kupata faida na mwisho wa siku biashara yako ita drop chini na kuanguka kabisa. Kwa hiyo huo mrejesho wa mwanafunzi wangu huyu anaitwa Albert Madaha kutoka kama sio Mwanza, Shinyanga. Nikutakie siku njema. Naitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise. Ujasiriamali ni ajira. Siri ya mafanikio ni kuchukua vitu vya kawaida kufanya kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Take the common things and make it special. Bye bye, nikutakie siku njema.
Tunamalizia namna hiyo.